Twende katika atabarruk. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tuna dua mfano ile kwenye kunut, wabarik li fima a'taitani, si ndio? Allah atubariki katika vile alivyotupa. Na unaomba Allah akuzidishie khairi, vikue, viwe na mafanikio, au sio bwana? Naam. Atabarruku sasa ni nini? Atabarruku manake huwa talabu alhusuli ala alkhairi alladhi ja'alahu Allah fi ba'd makhluqatihi. Atabarruku ni kule kuhitajia kuipata ile khairi ambayo Allah ameijalia kwa viumbe, baadhi ya viumbe, ndio kutabaruku. Kwa bwana, tumekuja kutabaruku kwa wali, tumekuja kutabaruku kwa shekhe, wala tutabaruku bwana na koti la shekhe mtu analivaa. Ipo hiyo, maana yake unataka kheri aliyokuwa nayo. Atabaruku huwa talabu albaraka min aziyada fi alkhair wal ajr, ni kutaka baraka ya ziada katika khairi, kwa maana ni kutaka ziada katika khairi na ujira, bisababi dhatin, kwa kupitia dhati, kitu mubaraka kilichobarikiwa, au amali, au kupitia tendo fulani mubarak lililobarikiwa. Kuna tendo hili kwa mafunzo ya Islamu, tendo hili lina baraka. Kwa kulifanya tendo hili kuna baraka utaipata. Kimfano kwenye biashara, ukweli na kubainisha ni sababu ya baraka, kwa ukawa mkweli kwenye biashara yako. Mtume anasema fa in kadhaba wa katama, wafanya biashara wakiwa waongo, akasema uongo akamwambia mwenzie uongo, au akaficha mambo, muhiqati barakatu bai'ihima, itafutwa ile baraka ya biashara yao. Kwa wakiwa wakweli, bwana hichi kitu lakini hichi nilikitumia, hii injini nishaifungua mara mbili, lazima niwe mkweli, Allah atawabariki. Kwa kuna amali ukizitenda watarajia baraka, ukweli, kubainisha katika shughuli zako ni sababu ya kupata baraka. Au amalin mubarak thabatat laha albaraka thubutan shar'iyya, unatafuta na kuhitajia baraka kwenye dhati au kwenye tendo, kumethibiti katika tendo hilo au dhati hiyo au kitu hicho kwamba kina baraka au jambo hilo lina baraka, kuthibiti kwa kisheria, kuna dalili iliyoeleza bwana mafuta ya zaituni au habat sauda, mwezi wa Ramadhani, Qur'ani, Masjid Haram, kadha, hii vitu vina baraka. Kuna dalili zimekuja zimetaja.